Innaka mayitu wa innahum mayitun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu, Shekhe wakati amekaa hapa alisoma aya 23 inayosema inna lilmuttaqina mafaza. Tafsiri yake kwamba hakika wacha Mungu wote wamefuzu. Alipotoka akaihadithia mambo yatakayokuwa baada ya kufuzu, akamalizia na aya inayosema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi laili wan nahari la ayati liul albab. Hii aya ndio nitaisimamia dakika 5 hizi ili tuweze kukumbushana. Mwenyezi Mungu anasema inna fi khalqi samawati wal ardh wa ikhtilafi laili wan nahar la ayati liul albab, kwamba hakika ya mwenendo wa usiku na mchana, hii kila mwenye akili anatafakari kwamba Mungu ni mmoja. Alafu kuna aya nimezisoma wakati naanza hapa, Mtume anaambiwa innaka mayitu wa innahum mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na wanayekufuata ni maiti. Alafu Allah akaleta aya nyingine akasema lakad jiitumuna furada kama halaknakum awwala marra, mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Lakini kabla ya kuongea sana, nataka nitoe hadithi moja. Hii hadithi nilisimuliwa na shekhe mmoja, akaniambia hivi, Ustaz Mazinge, kuna bwana mmoja alikuwa amelala akawa anaota. Yaani amelala alafu anaota. Anaota nini yule bwana? Aliota anakimbizwa na simba. Simba anamkimbiza, yuko usingizini. Yule bwana kila akikimbia simba anamfukuza. Akaona hakuna sehemu ya kuweza kuokoka mimi ni kutafuta shimo na kuingia kwenye shimo. Yule bwana alifaulu kupata shimo, akaingia kwenye shimo. Kabla ya kufika chini ya shimo, kumbe ile shimo kulikuwa na mzizi umekatiza kutoka pande nyingine kwenda sehemu nyingine. Yule bwana akafika akanata pale kwenye mzizi. Akati anaangalia juu, simba anamchungulia na hema. Yule bwana anaota. Yule bwana akasema, bora nitakaa hapa ili mimi nisije nikapambana na umauti. Naomba tufuatiliane pamoja. Wakati yule bwana anaendelea kuota, alipoangalia chini kule ya shimo akakuta kuna nyoka na sumu kali sana kule chini ya shimo. Akaona sasa bora nitoke nje kuliko kwenda kupambana na nyoka mwenye sumu kali. Alipokuwa amekaa kwenye ule mzizi, akaangalia mkono wake wa kulia, akaona kuna panya mweupe anakula ule mzizi aliokalia. Alipotupa mkono wa kushoto, akaona kuna panya mweusi anakula mzizi aliokalia. Akaona basi nifanye hima mimi niweze kutoka nipambane na simba mpaka mwisho wa maisha yangu. Wakati anatia mikono kuchimba mashimo atake kutoka, akaona mkono una maji maji. Akaangalia ya maji ni kitu gani? Akajaribu kulamba yale maji. Alipojaribu kulamba yale maji yakamletea ladha kama ya asali. Basi ikawa analamba, anapeleka mkono, analamba. Amesahau kwamba juu kuna simba anamsubiri, chini kuna nyoka, na mti aliyeukalia unaliwa.
Hatima yake baada ya kujisahau ikawa nini? Mti ukakatika, akaingia ndani ya shimo, nyoka wa sumu kali akamgonga, ikawa inna lillahi. Tutafsiri pamoja. Simba ni umauti. Simba ni umauti. Popote ulipo umauti unakufuatilia. Tunatafsiri ile ndoto, eh? Tunaenda pamoja, eh? Simba ni umauti. Mti ni nini? Ndio tuko duniani hapa, tumekaa duniani kwenye mti. Panya mweupe ni nani? Mchana kama huu. Wakati unakaa kwenye mchana huu, ndio ule panya mweupe. Kama umebakiza michana 100, mchana wa leo umeondoka, zimebaki michana 99. Panya mweusi nani? Usiku. Ndio tumeumaliza juzi. Kama ulibaki na usiku 10, umebaki 9. Allah akasema innaka mayitu wa innahum mayitun.
Takbir. Allahu Akbar.
Nyoka ni nini? Kaburi. Ile mtu ana raha za dunia, asante. Yaani mtu anajisahau kama kuna kufa. Yaani mtu anajisahau, hatima yake dunia inakuacha, alafu siku ya kwanza ukiingia kaburini, kaburi ndio inakuuliza dunia umeiacha au wewe ndio umeiacha dunia. Tumwombee marehemu, Mwenyezi Mungu amstiri na adhabu ya kaburi. Tunapeana usia, tunapeana usia kama navyowapa usia. Mungu anayeua ni mmoja tu. Mungu anayeua, nisikilizeni vizuri jamani, Mungu anayeua ni mmoja tu. Mungu aliyemuumba Mkristo, Mungu aliyemuumba Muislamu, akamuumba Buddha, Judaism, Kunkun, sijui Baptisti, sijui Jehovah Witness, sijui nani, ni huyu. Laiti kama Mungu angekuwa wengi, Mungu mwingine angegoma akasema binadamu wangu niliyewaumba hawafi. Lakini kwa kuwa Mungu ni mmoja, utakuta Mkristo anakufa, Muislamu anakufa. Haki ya Mungu tena. Mkristo anaugua presha, Muislamu anaugua presha. Wallahi tena, yani kila maradhi anayougua Muislamu na Mkristo hayana tofauti. Na huyo aliyemchukulia roho leo kaka yetu huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema lakad jiitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zenu. Kwani kwenye matumbo ya mama zetu tulitokaje? Nataka kumalizia hapo. Lakad jiitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mtakuwa mnatujia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama zetu. Kwenye matumbo tulitokaje wazee? Ulitoka umebebwa, leo ndugu yetu anabebwa, tunampeleka tumembeba. Ulitoka kwa mama umevalishwa nepi, leo kaka yetu anaivaa sanda. Lakad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
Tumsalie Bwana Mtume Muhammad.
Wallahi tena, ulitoka kwa mama umetanguliza kichwa, leo ndugu yetu kaka yetu anatanguliza kichwa kuingia kwenye mwanandani. Wallahi mauti unatisha. Na lau tungejua siku mtu anatoka roho tusingefanya upuuzi. Wallahi hakuna mtu angefanya upuuzi, wote tungejua kweli Mola wetu anatisha. Kikubwa katika mkusanyiko huu tumwombee dua mzee wetu, amsamehe madhambi yake, amsamehe yale aliyoyakosea. Kuna bwana mmoja akata ananihoji hapa, ananiuliza hivi, unasemaje kuhusu sanaa? Alikuwa ananihoji hapa. Nikasema unaweza kufanya sanaa ikakupeleka motoni na ukafanya sanaa ikakupeleka peponi. Unafanya sanaa, kwa mfano unaigiza, ni namna gani watoto yatima uweze kuwalea, ni namna gani ufanye ibada ya kuswali, ni namna gani unakataza zinaa, ni namna gani unakataza kaumu Luti kwa kutumia sanaa. Kwa nini wewe Mungu asikuongezee?
Lakini sanaa ukiitumia vibaya, nimemjibu huyu, ukitumia vibaya sanaa inaweza ikakupeleka pabaya, ukapata bahati mbaya.